Tumie fursa hii kuleta salamu nyingi za pongezi kwa wanafunzi wote wa Form 4 pamoja na wazazi na walezi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ndugu zetu wa Baraza la Mitihani wameweza kutangaza matokeo ya mitihani ya Form 4 hapo jana, na ninamshukuru Mungu sana. Tumeomba, tuliwaombea hawa wanafunzi na hatuna mashaka juu ya maombi yetu. Ninawapongeza kwa namna kipekee wale ambao wamepata nafasi nzuri ya kufanya vizuri na wameweza kufaulu katika ufaulu mzuri. Lakini pia ninawapongeza na kuwatia moyo hata wale ambao pengine matokeo hayakutoka kama walivyotarajia. Ukumbuke katika sala ya Baba yetu, mapenzi yako yatimizwe, ulitakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Ni maombi yangu kwa wazazi pamoja na walezi, kwanza kuwatia moyo wanafunzi waliofeli, lakini pia kuwahakikishia wale wanafunzi waliofeli ya kwamba kufeli mitihani sio kufeli maisha, na ni afadhali ukafaulu maisha kuliko ukafaulu mitihani na ukafeli maisha. Ni vizuri sana sana ukafaulu maisha lakini ukafeli mitihani, na ni mbaya sana ukafaulu mitihani lakini ukafeli maisha. Na kila mtu ana njia yake duniani. Kwa hiyo natumia fursa hii kukuomba yule mwanafunzi ambaye anaonekana au anajiona amefanya vibaya, usivunjike moyo. Kila mtu ana njia yake duniani. Alichoandikiwa huyu sicho alichoandikiwa huyu mwingine. Na Biblia inasema Yesu Kristo, Biblia inasema yaliyoandikwa yameandikwa. Kwa hiyo ninaomba sana pasiwepo wazazi ambao na walezi, ada inauma, umeshamtamkia mtoto maneno mabaya. Mimi ninayafuta yote kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Pasaka, kwa jina la Yesu kabisa. Hayo maneno mabaya ya hasira nimeyafuta kwa damu ya Yesu, hayatasimama juu ya huyo mtoto uliyemtamkia maneno mabaya. Lakini pia hata yule mtoto ambaye amejitamkia mabaya kwamba sasa ndio nimeshindwa, sasa sintaweza tena, mimi ni hovyo, mimi ni loser, na hayo pia ninayafuta kwa damu ya Yesu. Na ikiwa kuna mtu amekudharau, hao wamekudharau wewe, lakini mimi Mchungaji Kimaro ninakuheshimu sana wewe ambaye pia unajihisi kwamba umefeli mitihani. Ulichofeli ni mitihani, hujafeli maisha. Wapo waliofeli mitihani, akina Bill Gates walifeli mitihani wakapata supplementary, wakadisco university, lakini leo ni mabilionea wakubwa duniani na ndio wenye majibu. Wasomi wanatumia akili yao ya ugunduzi wa vitu. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, na kuna njia nyingi za maisha ya mwanadamu, na ningeomba sana mtoto yoyote asijisikie vibaya. Tumesikia wakati mwingine baada ya matokeo watoto wengine wakijinyonga, wakijidhuru, wakicommit suicide. Lakini ninasimama hapa kama mchungaji niliyoombea sana matokeo na niliyoombea sana wanafunzi wa Form 4. Ninajua kwa hakika ya kwamba Mungu atafungua njia nyingine nyingi katika maisha yako. Mlango mmoja ukifungwa, Mungu anafungua milango mingine 7. Kwa hiyo ninawaombea sana wazazi na walezi, muwe na utulivu, lakini pia wale watoto waliofeli wawe na utulivu na uwe na hakika ya kwamba tunawapenda na tunawaheshimu. Na ikiwa wamekusema vibaya nyumbani mpaka umechoka, umekata tamaa, wewe mwanafunzi ambaye pengine haukufanya vizuri, basi waambie kama ninyi mnanidharau, lakini Mchungaji Kimaro ananiheshimu, ananipenda, ananiombea na nitaendelea mbele, na kuna mahali ambako Mungu amekusudia nifike na nitafika with no doubt. Never doubt yourself. Usijionee shaka kwa sababu ya matokeo ya Form 4. Never doubt yourself. Usijionee shaka kwa ajili ya matokeo haya, lakini Mungu ana kusudi jema katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ndio salamu yangu ya asubuhi ya leo kwa ajili ya walezi, wazazi na wanafunzi wote. Mungu wa neema awapiganie na awatunze. Tumsifu Yesu Kristo.